Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, sasa Rais William Ruto amejipata kona mbaya. Hii ni baada ya aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, anazungumzia Uhuru Kenyatta, kuonekana kumuunga mkono Rigathi Gachagua hadharani. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba hali inavyoonekana ni kwamba sasa Uhuru Kenyatta na Fred Matiang'i wako na njama ya kuweza kufanya kazi na Rigathi Gachagua, na huenda hili likawa ni pigo kubwa sana kwa Rais William Ruto ambaye labda alikuwa anategemea Gachagua ama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aweze kumuunga mkono, lakini hali inavyoonekana ni kwamba iwapo Uhuru Kenyatta ataweza kuungana na Rigathi Gachagua na pia ungane na Mheshimiwa Fred Matiang'i, basi mambo ya Ruto yatakuwa yameisha mara moja. Ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa Uhuru Kenyatta hivi karibuni atakuwa anafanya mkutano na Rigathi Gachagua, na ambapo tuliweza kushuhudia kwenye mkutano wa chama Jubilee, Uhuru Kenyatta aliweka wazi kwamba sasa watu waache kumtusi yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na kulingana na wachanganuzi wa masuala ya siasa wanasema kwamba hiyo ni njia moja ya kuonyesha kwamba Uhuru Kenyatta sasa ameanza kumtafuta Rigathi Gachagua, na wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema kwamba iwapo tu Uhuru Kenyatta ataungana na Rigathi Gachagua na pia waungane na Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka, basi 2027 huenda tukashuhudia Rais William Ruto akatumwa nyumbani mara moja, ambapo Uhuru Kenyatta ameendelea kutoa onyo kali akisema kwamba makosa ambayo alifanya 2022 hawezi kuyarudia tena, na akiweka wazi kwamba sasa Wakenya wanafaa kuweza kuchangamka mara moja, kwani wasifanye makosa ambayo walifanya mwaka 2022. Kwa maoni yako mtazamaji, nafikiria kwamba iwapo Uhuru Kenyatta ataweza kushirikiana na Rigathi Gachagua na pia Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka na pia Mheshimiwa George Natembeya, je, wako na uwezo mkubwa wa kuweza kumtuma Rais William Ruto mamlakani, ama unafikiria kwamba hili halitawezekana? Ambapo sasa hali inavyoonekana kwamba Ruto ako na wasiwasi, kwani Rais Ruto alikuwa anamtegemea Raila Odinga, lakini baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga, Rais Ruto aliweza kupata pigo kubwa sana kisiasa. Lakini kwa sasa tutakuwa tunafuatilia taarifa hizi kwa undani zaidi, tukufahamisha siasa ambazo zinaendelea hapa nchini Kenya. Na kando na hayo ni kwamba yule ambaye ni rais wa taifa la Uganda, namzungumzia Yoweri Museveni, aliweka wazi kwamba sasa kuna Wakenya wawili ambao walikuwa wamekamatwa huko Uganda na baadaye waliweza kuachiliwa mara moja. Namzungumzia Bob Njagi na mwenzake ambaye waliweza kukamatwa wakiwa huko maeneo ya Uganda, ambapo kulingana na Museveni anasema kwamba viongozi hao ama
Unasema sisi tuko na akili ndogo, unatudharau sana. Kama within 3 years kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu, kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu, biashara zote umeharibu, watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu, biashara zote zimeharibika. Wewe Githinji unaambia Wakenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. How? How? Within 3 years you have destroyed a great country. Nchi ulipata nchi nzuri. Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta walifanya kazi. Umepata, umeharibu kila kitu. Then unasema ati itakuwa kama Singapore.